Mashallah, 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 ni mwanadada huyo akiwa na Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa Young Africans. Hapo anazungumzia machache kati ya mengi ambayo yamejiri na yanaendelea kujiri ndani ya viunga vya Jangwani, kwa maana ya watoto wa Jangwani, Young Africans, ambapo kimsingi yameibuka mambo mengi sana, ambapo tunazungumzia juu ya swala ambalo tunalizungumzia hapa si lingine, ni swala la bwana Juma Magoma, mzee huyu wa Young Africans ambaye ameshinda kesi dhidi ya Yanga katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu tangia mwaka jana Mei 23, lakini hukumu hiyo imetangazwa hii 24 mwezi huu tunaozungumzia ni Julai. Ni kitu gani hasa ambacho pengine kimepelekea kesi hiyo isitangazwe Julai ikaja kutangazwa wakati huu? Changamoto hasa ni nini? Ali Shabani Kamwe anatufungulia kodi, anatupa ufafanuzi zaidi na kile ambacho sisi pengine tumekuwa hatukifahamu kwa kina, lakini so far so good. Ni nyakati nzuri pia za kutambua juu ya uwepo wa Ali Shabani Kamwe kama mmoja wa watu muhimu ambao wamekuwa wakielezea kwa mawanda mapana sana sakata zima la bwana Juma Magoma na Young Africans, lakini pia wazee wawili ambao hawaitakii mema Young Africans. Mmoja kati ya wazee hao si mwingine ni mzee huyo Juma Magoma, lakini pia wapo watu wengi tofauti tofauti ambao wamekuwa sehemu ya kutaka kuvuruga amani ndani ya kikosi cha Yanga na sofa mpango wao wanawafuatilia kwa kina ili kuweza kujua namna gani pengine watakuwa sehemu ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa, wanakaa nao chini, wanapewa elimu, wawapatie elimu ni jinsi gani ambavyo hii klabu inatakiwa iendeshwe. Ni klabu kubwa, Young Africans ni brand kubwa, ni brand ambayo inafuatiliwa na watu wengi sana. Sofa kuwa na katika situation ya migogoro ni kitu ambacho kinaweza kika downfall kika ama kika affiliate kikadhoofisha afya ya club katika performance, lakini pia katika brand na vitu vingine vingi na.